Okay, sehemu sahihi ya kujipatia information, lakini pia hatukuachi nyuma kielimu, tunakupa ile elimu iliyo bora kabisa hapa hapa HabariKwanza. Na kama unavyoona leo nyuma yangu ni magari ya zimamoto, yani niko makao makuu ya zimamoto hapa hapa Iringa. Tukitaka kukupa elimu kidogo tu inayohusu masuala ya kuzima moto, labda ulikuwa hujui viashiria vya moto, yani moto ukitaka kuwaka unaanzaje, lakini labda ulikuwa hujui namna gani ya kukabili moto ukiwa mdogo kabla hujawa mkubwa. Sasa vitu hivi vyote tutavijulia hapa hapa HabariKwanza. Nitakuwa na kamanda wa zimamoto hapa hapa makao makuu ya Iringa. Yangu ni Peter Sayo na unaitazama ni HabariKwanza Online TV.
Mimi ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ambwene Mwakibete. Leo hii nitaka niwajulishe tu umma umuhimu wa ushirikiano wa wananchi wakazi wa Iringa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kikubwa niseme tu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko karibu sana na wananchi, ni jeshi la wananchi. Na kikubwa, huduma yetu kubwa tunazima moto, tunatoa huduma ya maokozi, lakini pia tunatoa huduma ya kukagua. Hata kama hakuna tukio, tutakuja kukagua maeneo na makazi, maeneo ya biashara, kukagua usalama wa kinga na tahadhari ya moto. Pia tunatoa huduma ya uchunguzi pale moto au tukio linapotokea, janga lolote la moto au maokozi linapotokea, tunachunguza ili kubaini vyanzo na pia kutoa mapendekezo ili yale matukio yasiweze kujirudia kabisa. Kikubwa zaidi, tunahitaji ushirikiano wa aina gani na jamii? Ni mawasiliano. Hizi simu tunazozitumia, aidha simu zile za kutachi au zile simu za kawaida kama hii niliyokuwa nayo hii au hii, hizi ni simu mojawapo ambazo ni rahisi zaidi kutupa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndani ya hizi simu hawa wenye mitandao ya simu ambao Tigo, Airtel, Vodacom, TTCL, Halotel na mitandao yote kiujumla, wame chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, wametakiwa kuhakikisha watumiaji wale wanaowahudumia watumiaji wa hiyo mitandao waweze kupata access, kupata urahisi wa kutumia namba za dharura. Hii namba ya dharura ipo kwenye simu yako humu. Ukiandika tu, hata kama haujui password ya simu yoyote, hata kama hujui namba ya siri kuingia humu ndani, hata kama hii ni torch hii mtu ameweka siri, ameweka namba yake ya siri, huwezi kuingia, lakini una uwezo wa kutumia ile simu kupiga namba ya dharura ikiwemo namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114.
Umeona kwamba hiyo namba ambayo mnaitoaga 114, watu wengi sana wamekuwa na malalamiko kwamba namba hiyo muda mwingi inapopigwa huwa inakuwa busy. Hili unalizungumziaje?
Niseme namba hii kiukweli haiko busy, na tumejitahidi kujipanga vizuri kitaalamu na tayari tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa hawa wanaoendesha hiyo mitandao ya simu kama nilivyoainisha. Tayari wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo katika kila mtumiaji, aidha mtumiaji wa Voda, mtumiaji wa TTCL, mtumiaji wa Halotel, mtumiaji wa Tigo, mtumiaji wa Airtel, wote hao tayari wana access ya kuipata hiyo namba yetu ya dharura 114. Wewe swala lako ni kuingia tu kwenye emergency number, unaiona hii hapa. Unapiga, ukipiga inafika ofisi ya zimamoto, unatoa taarifa, jamani, hapa tulipo tuna tukio la moto, hapa tulipo tuna ajali imetokea, tafadhali tunaomba mje mtoe huduma.
Mko karibu sana na wananchi. Je, sasa inatokea kwamba wananchi hawajui labda viashiria ambazo vinafanya moto uweze kwenda kuwaka au vile indicators za moto kutokea, huwa mnawasaidia kuelimisha wananchi?
Hapana, moto ni ajali kama ajali nyingine. Ajali inapotokea ya moto, basi ni rahisi, kila mmoja anafahamu, anajua hii ni ajali imetokea. Katika moto unapotokea, tunachosema hata kama ukiwa katika hatua ya awali, wakati wao wanaendelea kupambana nao au kujinusuru kutoka kwenye moto, wakati huu watupe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuwahi kupunguza madhara yatakayoweza kujitokeza mahali pale.
Pengine hata hamjawahi kukaa na kujaribu kukaa siku moja na wananchi kuwafikiria kwamba kuwapa wataokoaje, watawapaje wale huduma ya kwanza wale watu ambao wameathirika na moto, lakini pia watachukuaje kabla nyinyi hamjafika, watachukua hatua gani za kufuata ili wafanye huu moto usienee sehemu kubwa zaidi?
Asante. Moto siku zote unaanza kwenye hatua ndogo sana, tunasema ni awali, mdogo sana, na ule mara nyingi watumiaji wa ofisi au majengo au nyumba au hayo maeneo ambayo moto unatokea wanaweza kuumudu katika hatua ya awali.
Na wanaumudu vipi? Wanaumudu katika ile huduma yetu tunayoitoa ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto ambao tunaufanya wakati ambao hakuna moto, hakuna tatizo. Na pia tunatoa elimu wakati huo huo. Kwa hiyo wakati huo ndio tunawashauri watumie zile vizimia moto vya awali. Kuna vizimia moto vya awali ambavyo tunavipendekeza na tunawashauri, ambavyo kwa Kiingereza wanaita portable fire extinguisher. Vile ni mitungi ya kuzimia moto, kuna blanket tunaita fire blanket, kuna mchanga. Vyote vile ni vizimia moto vya awali, na hata maji yaliyoko nyumbani pia ni vizimia moto vya awali.
Mnatoa elimu waweze kujua kuvitumia au ni mnakwagua tu mkikutwa navyo mnaachana nao?
Bana, elimu tunatoa, tuna dawati la elimu ofisini kwetu, tunatoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari, tunatoa elimu tunapoenda kukagua katika maeneo husika huko waliko, tunawafuata wananchi walipo kwenye ukaguzi, tunatoa elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu katika njia hizo zote kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakatumia. Lakini zaidi hapo pia tuna Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina mawakala. Mawakala wa wasambazaji na wasambazaji wa vifaa vya zimamoto. Hao mawakala tumeweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba wanapouza vile vizimia moto au wanapovisambaza kwa wahusika, wanawapa maelekezo waweze kufika ofisi ya zimamoto kwa ajili ya kuipata ile elimu.
Kufika kwa wakati imekuwa mojawapo ya changamoto ambapo watu wengi sana wanalalamika kutoka kwa jeshi la zimamoto. Sasa kamanda, huwa mnahakikisha kwamba kama tunavyoona Iringa hii ni kubwa, mna vituo vyenu baada ya kilomita ngapi labda kwa watu, lakini vituo vyenu viko kwa umbali gani ambapo watu mnaweza mkafikia watu kwa haraka?
Kufika kwa haraka kwenye matukio, hiyo ni jambo mtambuka. Tunasema ni jambo pana kwa maana ya kwamba hilo halitegemei sana ukaribu wa tukio. Ni moja ya sababu, lakini kikubwa ni taarifa. Magari yetu, nikwambie, magari yetu na vituo vyetu mkoa wa Iringa tumejipanga vizuri, upande wa wilaya ya Mafinga, Kilolo na hapa mjini tumejipanga vizuri zaidi. Na magari yetu yako katika hali nzuri na yako standby masaa yote kwa ajili ya kwenda kutoa huduma katika maeneo husika. Kikubwa tu tunachowasisitiza wananchi na wakazi wetu wa Iringa ni kutoa taarifa mapema kabisa wanapoona janga la moto, na ni rahisi kupiga ile namba yetu ya dharura 114, ile ni toll free, haichajiwi. Ni kwamba ukiipiga sio kwamba dakika zako zitapungua au hela yako itakatwa kwenye simu yako, hapana. Ukipiga unatupata bure, tutaongea, utatuambia bana tukio liko sehemu gani sehemu gani, tutakuwa tunakuja na tukifika pale tunatoa huduma yetu kwa haraka zaidi. Na niseme tu tunaweza tukakaa bila na majanga ya moto kabisa. Inawezekana kukaa bila majanga ya moto kwa kila mtu kufuata utaratibu ule, zile kanuni ambazo tunawashauri na kuelekeza kwamba wakiwa katika mazingira fulani wawe na kizimia moto cha aina gani, ili uwe katika mazingira haya, ili usisababishe moto huu inabidi ufanyeje.